Moja ya kitu ambacho Zuchu aliulizwa, je, Diamond Platnumz alianza kumfahamu kuanzia wapi na wapi ambapo aliweza kuvutiwa na Simba? Tunaona hilo ni swali ambalo wengi wamekuwa wakijaribu kujiuliza, historia ya mahaba ya Zuchu pamoja na Simba yalianzia wapi? Sasa kwa upande wa Zuchu, yeye mwenyewe anasema kwamba Diamond Platnumz najua kabisa kwamba ni legend kwa kipindi hiki, ni legend kwa sababu ana zaidi ya miaka 10 katika game, na tunaona na mafanikio makubwa na amefanya kazi na wasanii wakubwa na amepata pesa nyingi sana na jina lake ni kubwa sana East Africa na nje ya mipaka ya East Africa. Sasa tunaona Zuchu amesema kwamba Diamond Platnumz alitoboa siri kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ameweza kumpenda tangu akiwa shule. Inawezekana tangu akiwa sekondari alikuwa anamkubali zaidi Diamond Platnumz, na inawezekana kabisa kwamba alivutiwa zaidi na uandishi wa Diamond, na tunaona Diamond Platnumz kuna kipindi ambacho aliwahi kuimba nyimbo pamoja na mama yake Zuchu, nazungumzia Khadija Kopa, nyimbo inaenda kwa jina la Anasema Nao. Sasa tunaona kabisa kwamba connection ya Khadija Kopa pamoja na Diamond ilianza muda mrefu sana, wamesaidiana vitu vingi, yani unaambiwa kabisa kwamba wametoka mbali sana. Kwa hiyo ukaribu wa Khadija Kopa pamoja na Mama Dangote ni wa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaona Zuchu ni kwamba anamkubali Diamond na amemfahamu Diamond tangu kitambo sana. Pengine watu wengine walikuwa bado hawajamfahamu Simba, lakini yeye binafsi anasema kwamba alikuwa anampenda Diamond tangu akiwa shuleni. Kwa hiyo pengine labda alipokuwa anasoma, pengine mama yake anasema kwamba soma ili baadaye Diamond Platnumz aje akuchukue na kuwa mwanamuziki mzuri. Kwa sababu tunaona kabisa Khadija Kopa alikuwa anamsaidia Zuchu kuweza kukiinua kipaji chake. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.